Kujifunza Makiingereza na makitabu makubwa kiasi hiki, lazima nimupige mzinga. Siajui yeye Kiingereza hapa, namwambia namuongelesha makitu ya Kiingereza, nimeharibu Makiingereza tu. Atajua atauza ng'ombe mpaka ziishe. Subiri nichukue kasimu kangu ka Unyamwezi. Hey! Kasimu ka Unyamwezi. Ngoja nimpigie. Eh. Eh, sasa apokei mzee. Lanangu la shule linapiga lakini naongeaga Makiingereza. Jirani.
Abe.
Mwanangu anapiga huku sasa anaongea na Makiingereza, utanisaidia kusikiliza.
Aya, nakuja.
Nisikilizie tu, naongeza sauti. Halo, mwana. Marahaba. Una shida gani? Hii, baba ni, yani baba sijaenda shule wiki. Nadaiwa, nimevunja day before today. Yaani kuna likifaa la gharama kweli mpaka 400,000 linaitwa li day before today.
Huyo mwanao ni muongo. Hicho kitu alichokwambia sio sahihi. Yaani amekwambia siku. Anakudanganya tu. Vijana sasa hivi wanataka kukupiga hela. Hamna lolote hapo. Yaani anatafuta kukupigia hela huyo.
Ya, jirani, asante sana jirani. Hivi mwana wangu, mtoto wangu kabisa, nimekupeleka shule ukasome. Unaanza kunidanganyia mimi baba yangu nateseka na mamkaa huku. Kweli una akili wewe? Uwe na masalo wewe mwana geto wewe. Nimekupeleka shule usome, unaanza kunichanganyia Makiingereza mimi ili unipige pesa. Mimi nahangaika ili nikusomee ufike mpaka machuo kikuu maudo mungo. Alafu ya makosha keti, yaani mwana wale niko wale ananitesa huyu mtoto. Jirani kwani? Baba na wewe ataka utoto sasa. Yaani baba anamshirikisha mpaka na jirani. Kumbe ni jirani linajua mpaka na Makiingereza. Yeah. Makosha, sasa nitapata wapi sasa pesa? Mbona nilitaka nipigie Unyamwezi niongeze simu jingine kama hili hata matatu. Majirani na wenyewe kujifunza Kiingereza ni ushamba tu. Wangeniacha mimi niliyekuja kusoma huku mjini. Sijapenda kabisa hiyo.